Anaendelea shahidi anasema ni kweli ni yangu. Mheshimiwa Lissu, ni sheria gani inayosema ni kosa la jinai? ASP Godfrey Lutefe, siwezi kujua. Mheshimiwa Lissu, sasa ulienda kukamata watu kwa kosa gani walilolifanya wakati hujui kosa lao? Ulienda kuwakamatia nini? Shahidi, tuliwakamata kwa sababu ya uchochezi. Mheshimiwa Lissu, ulienda kukamata watu kwa kosa gani? Shahidi, walikuwa wanakula njama. Mheshimiwa Lissu, kula njama ya nini? Umeshaingia kwenye 18 zangu. Mheshimiwa Lissu, sasa twende kwenye maelezo yako. Nani aliyekuruhusu kujiandikia maelezo wewe mwenyewe? Shahidi, nilikuwepo kwenye ukamataji. Mheshimiwa Lissu, nani aliyekuambia unaweza kujiandikia maelezo? Shahidi amekaa kimya. Mheshimiwa Lissu, waheshimiwa, amekaa kimya. Sema nani aliyekuambia unaweza kujipa onyo? Shahidi kaa kimya. Mheshimiwa Lissu, kwa vile halina jibu na swali jingine, nani aliyekushuhudia? Shahidi ameendelea kukaa kimya. Mheshimiwa Lissu, sasa ngoja nikupeleke kwenye PGO. Mheshimiwa Lissu, hivi PGO imeweka utaratibu, ukisoma PGO 236 imeweka utaratibu wa kuandika maelezo ya mashahidi. Shahidi, ni kweli. Mheshimiwa Lissu, hiyo PGO 236 inasema investigation statements. Sasa ni kweli kwa mujibu wa PGO mtu anayeandika maelezo ya shahidi anakuwa tofauti na huyu anayemwandikia? Shahidi, unaweza jiandika mwenyewe. Mheshimiwa Lissu, PGO ya ngapi? Shahidi, sikumbuki. Mheshimiwa Lissu, ngoja nikupe PGO jikumbushe. Shahidi, mimi nimesema siwezi kukumbuka. Mheshimiwa Lissu, apatiwe PGO na amepewa hapa mahakamani. Mheshimiwa Lissu, sasa tuonyeshe PGO gani nasema unaweza jiandika mwenyewe. Shahidi, siwezi kukumbuka. Lissu, hukumbuki au hujui? Shahidi, sijui. Mheshimiwa Lissu, umesema umeandika maelezo kwa mujibu wa kifungu cha 10 kifungu kidogo cha 3 cha CPA. Shahidi, ni kifungu cha 10 cha 3B. Mheshimiwa Lissu, hicho kifungu hakipo unajua? Shahidi, sikumbuki. Mheshimiwa Lissu, sasa hicho kifungu cha 10 kifungu kidogo cha 3 hakina lolote kuhusu kujikanya au kujiandika. Shahidi, sikumbuki mimi. Mheshimiwa Lissu, ni kweli maelezo yako yalipaswa yaandikwe na askari mwingine? Shahidi, naweza kuandika au unaweza kuniandika. Mheshimiwa Lissu, ni kweli au si kweli maelezo yako yanapaswa yaandikwe na askari mwingine? Shahidi, sijui. Mheshimiwa Lissu, ni kweli huyo askari mwingine ndio anapaswa akupe onyo? Shahidi, sina jibu. Mheshimiwa Lissu, PGO 236 para 19 importance of this order anamsomea hapa kwamba kila polisi anapaswa kujua kuhusu utaratibu wa kuandika maelezo. Je, ulichokifanya kinaendana sambamba na masharti haya? Shahidi, siwezi kujua. Mheshimiwa Lissu, turudi kwenye maelezo yako uliposema mlipofika kwa Mrombo mliwakuta vijana wakiwa wanazungumzia masuala ya uchaguzi mkuu. Ni sheria gani inayosema ni kosa la jinai? Shahidi, sio kosa la jinai. Mheshimiwa Lissu, hawakuwa na kosa lakini umewakamata. Shahidi, walikuwa wanapanga kuzuia uchaguzi. Mheshimiwa Lissu, unajua hakuna kosa la kuzuia uchaguzi? Shahidi, ni kosa. Mheshimiwa Lissu, kwa sheria gani? Shahidi, sikumbuki. Mheshimiwa Lissu, nyie mmelitolea wapi hilo kosa wakati sheria ya uchaguzi haitambui hilo kosa? Shahidi, mimi najua ni kosa lakini sheria sijui. Mheshimiwa Lissu, kwa sababu Kingai na Wambura wanasema ni kosa, basi ni kosa. Shahidi kimya. Mheshimiwa Lissu, eleza majaji kama kuna sheria nyingine yoyote inayosema ni kosa. Shahidi, sikumbuki. Mheshimiwa Lissu, je, wale vijana mlipowakamata mliwapeleka mahakamani? Shahidi, mimi sikuandika mimi maelezo yao. Mheshimiwa Lissu, kwa hiyo walipelekwa mahakamani au hawakupelekwa? Shahidi, sijui. Mheshimiwa Lissu, itakushangaza nikikwambia hawakupelekwa mahakamani. Shahidi, siwezi kushangaa.